Naam, haya yakijiri, shughuli za kawaida ziliendelea vyema katikati na katika kaunti ya Bungoma. Mjini Bungoma, wafanyabiashara waliendeleza shughuli zao bila hofu, wakaazi wakisusia maandamano ya Azimio, wachache waliojaribu kushiriki maandamano wakitaka maandamano hayo kuendelezwa kwa amani.
The time for change is now. It is not tomorrow. We are anticipating that this Ruto has just come with some policies which might affect the common man.
Naona story na maandamano Kenya hii, Raila amefanya watu wamekufa zaidi ya 3,000 Kenya hii, bado saizi aka anatafuta mambo na handshake. Siwezi support hayo maandamano sababu nikikumbuka hapo nyuma kule Kisumu waliokufa hakuna kitu ile yenye aliwasaidia hata kidogo.
Leo hii sisi tumejitokeza kama wasimamizi na vijana kwa wingi ili kutembea kwa pamoja na tufanye peaceful demonstration, na hatutaki maaskari wa interfere mahali yoyote ama wazuie watu ama wapige watu. Sisi hatutachokoza mtu wala hatutaingia kwa supermarket ama kuharibu biashara za watu.